Alipozaliwa alisema kitu gani?
Ndio.
Anasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uweza.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana yake tangu alipozaliwa aliyempokea aliwapa uweza.
Yes. Ndio. Woo!
Kupewa uwezo ni nini?
Yes.
Ni kupewa nguvu.
Ndio.
Na kupewa nguvu ni nini?
Yes.
Ni kupewa umiliki.
Ndio.
Nguvu ni roho.
Yes. Woo!
Yeye anakuja anasema uwezo wa kifalme uko begani mwangu.
Ndio. Ndio. Yes.
Maana yake nini? Ninajua ninaenda kwenye ulimwengu, wako watu ni wafalme, wako akina Herode.
Ndio.
Ndio maana Herode aliposikia tu ya kwamba mamajusi wameiona nyota, anatuma wajumbe, anawaambia kwamba kamtazameni huyo ambaye anaonekana, kamtazameni huyo ambaye anaonekana kwenye frequency zangu, kwenye rada zangu.
Yes. Ndio. Ehe. Yes. Ndio. Woo! Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Woo, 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 woo.
Anasema ya kwamba akawaambia, nendeni, mkishamuona nileteni habari zake.
Ndio. Nendeni. Yes. Ndio.
Hebu kunja ngumi yako, sema kwa jina la Yesu, mchawi yoyote,
Yes. Kwa jina la Yesu. Mchawi yoyote,
msoma nyota yoyote aliyeiona nyota yangu akapeleka habari kwa wachawi na waganga ili waniloge, ili waniue, nasema hivi, uwezo wa kifalme uko begani mwangu, ninawaharibu kwa jina la Yesu.
msoma nyota yoyote aliyeiona nyota yangu akapeleka habari kwa wachawi na waganga ili waniloge, ili waniue, nasema hivi, uwezo wa kifalme uko begani mwangu, ninawaharibu kwa jina la Yesu.
Biblia inasema baada ya mamajusi kwenda nchi ile, wakaenda kuiona, kumwona yule mtoto aliyezaliwa, wakasema hakika nyota yake tumeiona ni ya kifalme, na hapa ni ufalme.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Uh-huh. Yes. Ndio. Uh-huh.
Unajua kanuni ya kuwa mtawala, kutana na mtawala wako lazima uonyeshe unyenyekevu, lazima ushuke chini ili yeye aonekane.
Yes. Ndio. Aya. Ndio. Amen.
Sasa nisikilize, wewe mwanadamu, wachawi lazima wakupigie magoti.
Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu unayo asili ya Mungu ndani yako.
Ndio.
Ndio maana Yesu anasema kila goti litafanyaje?
Amen. Yes. Itapigwa.
Na kila ulimi utafanyaje?
Utakiri.
Na kila jicho litafanyaje?
Litamwona.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unapoingia kwenye asili yako, haya mambo matatu lazima yatokee, ya kwamba kila mchawi aliye na jicho baya na anayekutazama na anayekutafuta lazima apige magoti, maana Yesu Kristo yeye yumo ndani yako, yuko kwako, na kwa sababu hiyo ametupa jina lipitalo majina yote.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes. Ndio. Ndio. Apige. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Sio mwana maganga, sio mwana shilungu, sio mwana nani, hata kama atafufuka yule aliyetawala na kumiliki nchi ya Tanzania alionekana anatisha, huyo ni mwana Marundi.
Ndio. Ndio. Aya. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ngoja nikwambie, hata hajafufuka leo nikakutana naye pale nisingemwogopa.
Yes. Who? Ndio. Yes.
Yesu ni mkuu kuliko wanadamu.
Yes. Yesu. Hallelujah.
Sema hatakufa mtoto wangu, watakufa watoto wachawi kwa mamlaka ya jina.
Hatakufa mtoto wangu. Watakufa watoto wachawi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nisikilize mwanangu, niko hapa leo na kufundisha siri.
Yes.
Bwana alipokuwa ananifundisha nililia machozi, nikajua ya kwamba miaka yote nimetembea pasipo kujua asili yangu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wewe leo uko hapa, yamkini ulikuwa dini fulani, yamkini ulikuwa kanisa fulani, haukujua siri ya kwa nini unaokoka, au kwa nini unasali, au kwa nini unaabudu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu amekuumbia asili ya kuabudu.
Amen. Asili.
Sema haya ya haleluya.
Aya ya. Amen.
Yesu anakuja ya kwamba uwezo wa kifalme uko begani mwake.
Yes. Ndio. Yes.
Nataka nikuulize neno moja tu.
Amen. Kubwa sana.
Uliona ndoto, sanamu kubwa sana.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwanga wake mwingi sana, isiyo isimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwanga wake ndio, ndio, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Na sanamu hii kichwa chake
Na sanamu hiyo, angalia, naanza na kusema kichwa chake.
ni cha dhahabu.
Yesu ni kichwa.
Yes.
Wewe mwanaume ni kichwa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Maana yake anaanza kuzungumza utawala, anaanza kuzungumza siri ya ajabu.
Yes. Ndio.
Anasema kichwa chake kilikuwa na nini?
Kichwa chake ni dhahabu safi.
Kwa nini miguu isiwe dhahabu? Kwa nini kichwa ni dhahabu?
Ndio.
Ndio maana unaona umeumbwa kwa namna ya ajabu.
Yes.
Sikio halijawekwa kwenye mguu, Kwa mfano wa Mungu ameweka utawala.
Amen. Yes.
Kichwa hiki kimebebeshwa milango yote mitano ya nini?
Ndio. Ya fahamu.
Ya fahamu.
Yes.
Na neno la Bwana kama Yesu Kristo, yeye ni mlango wa nini?
Ndio. Ndio. Wa fahamu.
Wa fahamu zetu.
Yes.
Yeye anasema kumcha Bwana ni chanzo cha fahamu.
Woo. Yes.
Sema amina.
Amen.
Wanaomcha Bwana wanaufahamu.
Ndio.
Wanaomwabudu Bwana wanaufahamu.
Ndio.
Wanaenda kanisani wanaufahamu.
Ndio.
Kama kuna wanaufahamu.
Yes.
Wasiomcha Bwana wana nini ndani yake?
Ndio. Woo.
Biblia inasema ni upumbavu.
Ndio. Yeah.
Soma Biblia inasema nini? Twende.
Biblia inasema kifua chake na mikono yake ni ya fedha, Tumbo lake
Biblia inasema kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Nani asiyependa dhahabu na fedha?
Hakuna.
Nani asiyependa dhahabu na fedha?
Hakuna.
Hii Nzega imekaliwa na madini ya ajabu.
Yes.
Leo nimekuja kufichua siri yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Biblia inasema nini?
Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba.
Tumbo lake na viuno vyake Ni shaba, madini tupu.
Yes.
Ngoja nikuulize.
Ndio.
Dhahabu inachimbwa wapi?
Chini ardhini.
Chumvi inachimbwa wapi?
Ardhini.
Chuma inachimbwa wapi?
Ardhini.
Mashamba unalima wapi?
Ardhini.
Mazao unatoa wapi?
Ardhini.
Na mtu akifa anaenda wapi?
Ardhini. Woo!
Uliumbwa kutoka wapi?
Ardhini.
Sema ya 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 ya.
Ya, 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 ya.
Na damu ya kwanza ya Yesu ilimwagika wapi?
Ardhini.
Akiwa kwenye bustani gani?
Getsemane.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu alipotaka kuchukua funguo ya mamlaka alienda wapi?
Ardhini.
Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen.
Sitakuwa na somo la kukomboa ardhi.
Yes.
Lakini acha nikomboe saa hii.
Amen.
Ardhi yako ibarikiwe kwa jina la Yesu.
I receive.
Sasa nisikilize.
Yes.
Danieli anatoa unabii au anazungumza mambo ambayo mfalme alionyeshwa, lakini hakuweza kufahamu.
Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Biblia inasema nini?
Miguu yake ni ya chuma Na nyayo za miguu yake
Miguu yake ni ya chuma. Nyayo, sema nyayo, Sema nyayo, Sema nyayo.
Nyayo. Nyayo. Nyayo.
Wachawi wanachota nini?
Nyayo.
Wanaloga nini?
Nyayo.
Kwa nini?
Kuna utawala, kuna milki.
Kuna miliki, kuna tawala huko.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu nyayo ndizo zinazokanyaga ardhi.